Mtazamaji wa MpenjaTV, kama ambavyo umeshuhudia Chobis Twins wakipasha pasha, wana moto kweli kweli pale jukwaani, wakati wanapasha pasha watu huko chini wakawa wanarusha rusha vichwa, kwa maana kwamba wameuelewa ule mziki, na hiyo ni kuelekea katika ile siku yenyewe, siku ya kesho ambapo Young Africans watafika hapa katika viwanja vya Samora mara baada ya kukabidhiwa kombe na kuja kufanya sherehe zao hapa. Nianze na nani kati yenu? Kwanza nataka kujua majina yenu ukiachana na Chobis Twins, jina lako kamili ambalo mmepewa na wazazi wenu.
Okay, Chobis Twins ni la wote, lakini majina moja moja, mimi natumia Precious Chobis, yeye anatumia Kailicious Chobis. Lakini Chobis ni Precious Chobis na Kailicious.
Kailisha Chobis.
Precious na Kailicious. So wengi Kailicious lina kuaga kidogo gumu, kwa hiyo mwenyewe anasemaga tu Kylie.
Okay.
Yeah.
Mmefanya wanaita sound check eh? Kwa nyinyi wanamuziki mmefanya kazi kubwa sana pale. Hakukuwa na watu wengi wakishangilia, lakini mlikuwa mkionyesha vibe. Kesho yenyewe yani nataka kama vile nipate ile ambayo yani mmeandaa kabisa kwenye show yenyewe, kwa sababu ile ni yani orasharasha tu. Ile mvua yenyewe itakuwa aina gani?
Kiukweli panapo majaliwa tukiamka salama na pumzi yenye na afya yenyewe kabisa, basi watu wategemee tu mambo mazuri. Sitaki kuhadisia kwa sababu nitakuwa nimemwaga kila kitu hapa, alafu kesho haijafika. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu tufike kesho salama na uzima wote, neno wataona tumeandaa kitu kizuri sana.
Hivi ilikuwaje kuwaje mpaka mkafahamiana na Haji Sunday Manara akawapa kazi ya kutunga nyimbo ya ubingwa ili hali Young Africans bado haijakuwa mabingwa?
Yeye kiukweli alitudm akatuambia mnapenda mnavyoimba, napenda muziki wenu, naamini tunaweza tukafanya muziki mmoja mzuri sana wa kushangilia ubingwa. Kwa hiyo naomba tu arrange meeting, tukutane tuongee kuhusiana na kazi. Basi kweli tukakutana naye, nakumbuka tulienda siku ya kwanza tulienda kukutana naye tukiwa na mama, mama alikuwa so exciting. Kwa sababu aliona jamani.
Mambo yamekuwa yenyewe.
Yani kwanza huyu alipomwambia kwamba ametu DM
Hivi mnatumia akaunti moja Instagram?
yeah, tunatumia tatu lakini ya wote ni Chobis Twins. Alafu kila mtu ana ya kwake. So basi tukaenda tukakutana naye, kweli mama alishtuka akasema, sasa tunaendaje kuandika wimbo wa ubingwa kuimba wakati bado hatujapata ubingwa wenyewe? Akamwambia ubingwa huu panapo majaliwa ni wa kwetu.
Yaani Bugatti alikuwa anajua ubingwa upo kabla.
Yeah, kwa ule wimbo tuliufanya kabla hata Yanga haijazidi zile points za kusema kwamba sasa rasmi ni mabingwa. Tulirekodi muda mrefu kweli, mpaka saa nyingine unakaa unaomba dua hivi, washinde. Washinde sasa ili ile kitu ikamilike, kwa sababu tufanya wimbo mzuri, unaona kabisa wimbo mzuri. Sasa kwanza wasipochukua ubingwa maana yake na wimbo umekufa. Kumbuka wimbo unazungumzia Yanga bingwa. Basi Mungu ni mwema, wamechukua ubingwa na kesho wanashangilia, wananchi watafurahi sana. Tumewaandalia kitu kizuri cha kufurahi.
Ilichukua siku ngapi kuandika hii nyimbo ya Yanga Bingwa?
Hivi ilichukua siku moja. Tuliandika tu siku moja.
Nyinyi wenyewe ama kuna mtu ambaye amewaandikia?
Sisi huwa tunaandika sisi wenyewe na kaka yetu, kama huo ameandika na producer, tumeandika na msanii mwenzetu mwingine, yani tulihusisha watu wengi wengi. Mimi huwa mimi binafsi huwa napenda kufanya hivyo. Yani sitakagi sana kuamini kwenye mtu mmoja akae hapo akomae. Wakati kama wewe mtu mmoja umeweza kufanya kitu kizuri kwa asilimia kadhaa, unaonaje akija na mwingine akaweka kitu chake kikali pale, akaja na mwingine akaweka. Kwa hiyo huwa mimi naamini kwenye kufanya hivyo kazi.
Wewe ndo unaonekana ndo muongeaje. Ni kweli.
Au si nimemwambia hata hilo swali la kufanya kuandika siku ngapi ajibu kaninongoneza.
Huyo anakuwa mpole sana. Sawa, nataka tupate kionjo kidogo cha nyimbo. Watazamaji wa MpenjaTV na wao waburudike.
Kionjo sehemu gani?
Anza tu kusalimia.
Chochote kile kizuri.
Yanga mambo, mambo poa, wanashindana nasi nauliza watatoboa. Watoto wa Jangwani mambo, mambo poa, wanashindana nasi watatoboa.
Nauliza napo kwanza
Manapo kwanza ncheke.
kwanza nche.
Noma sana. Asante. Natasha, msije mkamaliza uhondo. Mtazamaji wa MpenjaTV, hao ni Chobis Twins. Watakuwepo kesho katika sherehe zile za ubingwa ambazo zitafanyika hapa katika viwanja hivi vya Samora. Ubingwa mara 28 ambao Young Africans wameupata. Misimu minne ya kukosa wameupata. Wanakuja kumaliza hapa sherehe, na hawa ni moja ya watu ambao wataenda kuiteka stage ile ya hapa Samora. Endelea kuangalia MpenjaTV, wapo wengi kweli kweli.